Naam, huhali gani mwanafamilia wa Africa TV? E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, Africa TV tunakuletea taarifa ambazo zinaihusu tasnia nzima ya Bongo Flava pamoja na habari za Tanzania ambazo zinahusu hususan siasa pamoja na sports pia unazipata kutokea hapa Africa TV, bila kusahau habari za nje huko Marekani wapi unazipata kupitia Africa TV. Tiketi yako ya kujiunga nasi ni rahisi sana, na kuomba tu bonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Utaenjoy kwa hichi kitu ambacho nakwambia hapa. E bwana, leo nimekuletea big story ambayo kiukweli ukipita katika mitandao ya kijamii, ukipita Instagram, ukipita Facebook, ukipita WhatsApp, bila kusahau Twitter, unakutana na hii story ya kwamba Diamond Platnumz ameenda kuachia nyimbo yake mpya, nyimbo ambayo kiukweli ye mwenyewe amedai kwamba ni nyimbo ya taifa kwa wakati huu, kwa mwezi huu wa 12 inaenda kutufungia mwaka vizuri. Na Diamond Platnumz bwana, hatuna wasiwasi naye hata kidogo kwa kile ambacho anatuambia. Diamond Platnumz kiukweli yuko vizuri sana, kiuandishi yuko vizuri sana, kiupangiliaji kodi kwenye video zake mbalimbali. Na tunakumbuka nyimbo ya mwisho kabisa Diamond Platnumz kuitoa ilikuwa ni nyimbo ya Naanzaje, aliitoa mwezi wa 9 kama sikosei, na nyimbo ambayo ametoa juzi aliyoshirikishwa na kina Mohombi, nyimbo ambayo inakwenda kwa majina ya Tayari, ndio nyimbo ya Diamond Platnumz ya mwisho tunaweza kusema hivyo, lakini imemchukua masaa machache ama imemchukua wiki kadhaa ama imemchukua siku kadhaa Diamond Platnumz kuingia booth na kuandika nyimbo mpya ambayo inakwenda kwa majina ya hiyo nyimbo bwana. Kiukweli Diamond Platnumz ametudhihirishia ndo nyimbo ya taifa, ndo nyimbo kubwa kabisa, nyimbo pendwa kabisa. Nyimbo hiyo bana, kama kawaida yake amefanya kutoka kwa S2 Keys. Diamond Platnumz na S2 Keys bwana wana chemistry ambayo kiukweli hatuna wasiwasi nayo. Tunakumbuka nyimbo ya Kamata, tunakumbuka nyimbo ya Tetema ile ambayo alimshirikisha Rayvanny, tunakumbuka pia nyimbo kadhaa kadhaa Diamond Platnumz na Kanyaga Kanyaga kama unaikumbuka, alifanya kutokea kwa mtu mzima S2 Keys. S2 Keys sana na Diamond Platnumz zinaiva sana na nyimbo ambazo kiukweli zinafanya vizuri sana. Tunakumbuka tu producer S2 Keys yuko vizuri sana. Tumeona picha mbalimbali zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa location, akiwa amependeza sana, akiwa na muonekano mpya wa ndevu. Bwana Diamond Platnumz, tusubirie dude kubwa ambalo linakuja muda ambao sio mrefu sana kutokea sasa hivi. Diamond Platnumz Fit the Band ndio nyimbo ambayo tunaisubiria kwa hamu kubwa sana. Tumeona picha mbalimbali akiwa location, akiwa amejipanga vizuri zaidi kutuachilia ama kutupa burudani ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kwa hamu. Huyu ndo msanii mkubwa Tanzania, hilo halipingiki, na barani Afrika pia tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu kutoka hapa Africa TV. Thank for your time, asante kwa kunisikiliza, uwe na siku njema.